Kwenye duara, visa vingi vinapatana, huzuni, majonzi, vicheko mama, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara, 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 duara mama, oh duara,
Inahusu nini duara?
Oh duara,
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh duara,
Oh duara he he he.
Oh duara,
He he.
Oh duara,
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh duara,
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh duara,
Duara hivi ina nini duara e?
Oh duara.
Hivi kwa nini hii duara e, duara e?
Yupi humjui? Wewe hujui mwanamke ulionaye kwenye mahusiano, mimi ndo nianze kukuelezea ni fulani ni fulani ni fulani. Yule binti muoe. Naambiwa na watu tu, napewa maneno mume wako hivi na hivi, mengine nayaona kwa macho yangu. Mara sijui wapi unapata wasiwasi nitafumaniwa na mtu, njoo tusimame hapa dakika mbili haraka haraka. Ya kazi gani mume wangu? Muoe tu usipate tabu kuhangaika huko vichochoroni. Ndio maana nakwambia tu kiroho safi oa. Mimi sina roho mbaya wala sitakuwa na ubinafsi wowote ule wala sitamuonyeshea roho mbaya yoyote.
Duara, duara mama,
Alafu kitu msichokijua nyinyi wanaume, sijui mpoje, eh? Mnafanya siri ile hali kile kitu mnachokifanyia siri hakina siri. Yaani mtafanya usiku lakini mchana mtayakuta maneno. Mtajificha vichochoroni lakini kila mtu ataelewa. Sasa unafikiri mimi ambacho sikijui ni kipi? Eh? Ambacho sikielewi katika hayo mahusiano yenu ni kitu gani? Najua kila kitu na ndio maana hapa naongea kwamba umuoe yule binti. Mnafanya siri. Hapa duniani kuna siri gani? Kuna kipi ambacho hakijulikani? Nakwambia leo unaniambia kwamba binti gani, mwanamke gani? Kwamba unamkaa na humjui wakati unamjua. Sasa yote hayo ya nini mume wangu? Kwa nini upate tabu? Mimi nakupenda. Nakupenda na nipo tayari kwa lolote lile, kivyovyote vile utakavyoamua wewe, mimi nipo tayari mume wangu.
Mama, mtu mwenyewe alonipiga ni huyu hapa.
Wewe kisa cha kunipigia mwanangu nini? Kisa cha kunipigia mwanangu nini nakuuliza? Unampandisha unamshusha kwa dharau zako, si ndio? Eh? Umempigia nini? Afu nakuwa unaniangalia kwa dharau. Hivi nyinyi wasichana siku hizi mkoje? Unajikuta nani hasa wewe? Ha? Au nyinyi mmechukuliana mabwana eti? Nauliza, mmechukuliana labda mabwana, mbona sipati jibu?
Ameniuzi ndio maana nimemwadhibu.
Amekosea ndio maana umemwadhibu, lakini kumbuka una makosa yangu haya sasa. Kosa la kwanza nilikupa maagizo kuyatekeleza. Kosa la pili umenipigia mwanangu, afu unamwangalia kwa nyodo. Unajikuta wewe nani hasa? Ha? Unajikuta nani wewe nani? Haya, niambie kwa nini umempiga? Maana nakuuliza unanyodoka tu mwenyewe.
Mama, nakuheshimu na ninakuheshimu sana. Ila ukitaka kujua kwa nini nimemwadhibu mwanao, Kambanda atakwambia ukweli.
Wewe. Twende, yawezekana wewe ndio tatizo.
Hapana mama.
Hakuna cha hapana mama hapa.
Ndio mwenye makosa.
Unajua sisi wanawake tunaumizwa kwa usiri wa matendo yenu. Kwa nini usingekuwa muwazi wakati mnaanzisha mahusiano yenu? Ni bora tu uniambie ukweli unaouma. Hilo lingesaidia sana kuliko kuona ama kuambiwa na mtu. Ni bora uniambie mke wangu nataka kuoa, itaniumiza sana. Lakini mwisho wa siku hata kama nikiwafuma vichochoroni, nitajua kwamba mume wangu aliniambia nataka kuoa. Itanisaidia. Lakini hivi naona tu kwa macho yangu, naambiwa kwa watu, mume wangu nateseka, unaniumiza nafsi yangu, unaumiza moyo wangu. Yote hayo ya nini? Eh? Huyo mwanamke wewe mlete humu ndani. Tena kama hauna hela ya kumpangishia chumba, mimi nipo tayari hata umlete humu ndani, tutalala kitanda kimoja wanawake hawa. Nitalala kushoto, atalala kulia, wewe utalala katikati. Sasa hapo ndio utachagua uanze na yupi, umalize na yupi. Hayo yatakuwa maamuzi yako babangu. Mimi sipendi vitu mnavyovifanya huko mtaani. Maneno yanayozagaa hapa mtaani mimi siyapendi binafsi, yananikera, yananikwaza. Ni kudhalilishana mume wangu. Kuliko kufanya yote hayo, mimi nipo tayari, mlete ndani. Awe bi mdogo niwe bi mkubwa.
Tena sitakuwa na kinyongo, nitamuelekeza. Najua yule ni mdogo wangu, nitamuelekeza atakapokosea, bana, ndoa inahitaji hiki, kuna haya, kuna haya. Mimi sitakuwa binafsi, nitamuelezea tuwe sawa, kwa sababu ni maamuzi yako mume wangu, mimi sitakupinga. Lakini masuala ya kukaa vichochoroni mimi ndo sitaki. Yaani sitaki hata kuyasikia. Ni bora ijulikane Jamali wewe umeoa wanawake wawili kuliko kusikia Jamali ana mke wake, Jamali ana wanawake wengine huko. Mimi huo ni umalaya. Ni umalaya mume wangu. Ni bora ujulikane huyu Jamali ana wanawake wawili.
Jalia yuko wapi?
Jalia akatoka kamfuata wifi yake huko. Tena kitu kingine mume wangu, kaa na mdogo wako. Kaa na nani? Kaa na mdogo wako.
Duara, duara mama e.
Hivi umemfanya nini wifi yako?
Mimi sijamfanya chochote.
Sasa mbona nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu ananiambia kwamba mwambie mdogo wako. Yaani tumeongea vitu vingi lakini mwisho wa siku akasema mwambie mdogo wako, mwambie mdogo wako, anasisitiza. Na imekuwa kama bahati kukutana hapa. Tena mwambie mdogo wako. Yaani hadi nikapata hamu nikutafute ili tuzungumze kama mtu na ndugu yake. Uniambie nini kinachoendelea.
Mimi kaka sijamfanya chochote. Sema tu hivi amefikiria vibaya. Amehisi kwamba mimi naokoadia yule binti yule nani anaitwa Pamela.
Pamela ndo nani?
Sikile chembamba kile kirefu.
Yule amesuka kama rasta zinafanana na rangi yake. Ikawaje?
Baada ya kupita ndo akawa amesikia mimi nimemuita wifi yule Pamela. Sasa yeye akahisi namuita wifi kwa sababu yako wewe, wakati mimi yule namuita wifi kwa sababu ya nani? Ya Bravo. Maana yule ni mdogo wake na Bravo. Ndo nimerudi nyumbani akaanza kunigombeza, aniambia mimi snitch, mara mimi si ni two in one. Ndo akanambia sasa ndo huyo mwanamke ambaye wewe unatoka naye.
Mimi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakushutumu kama wewe ndio ulikuwa unatafuta huyo mwanamke.
Ndio.
Duara mama e. Duara oh.
Sawa. Naomba tukayamalize nyumbani. Twende nyumbani tukazungumze wote watu watatu.
Mimi naenda huku.
Huko wapi? Twende bwana nyumbani.
Duara mama e. Duara oh. Duara e. Duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e. Visa vingi vinapatana e. Huzuni, majonzi, vicheko mama e. Usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e.
Mke wangu, jiondoeni katika marumbano. Naomba sana muishi kwa kupendana, na familia nyingi huwa zinajengwa kwa kuelewana. Muda mchache uliopita ulivyoniambia kaa na mdogo wako, zungumza na mdogo wako, wakati umeingia ndani na nikatoka, bahati nzuri nikakutana naye barabarani, nikamdadisi na akaniambia alichoniambia. Kwa utuzima wangu tayari nimeshajua sababu ni nini. Nikuombe tuishi kwa kusameheana, tuishi kwa furaha, tuishi kwa amani, tuishi kana kwamba sisi wote hatuyajui makosa. Tunapokoseana iwe rahisi kila mmoja kumuona mwenzake anapokosea kuwa ndiyo sababu ya mapungufu yetu. Alichoniambia mimi kimenitosheleza. Lakini pia kama unataka kujua, ukae naye yeye mwenyewe atakwambia. Sikutaka niambie vitu vingi dhidi ya kile ambacho wewe kilikufanya mimi uniambie kamwambie mdogo wako. Nakupenda. Mimi na mdogo wangu tuna matatizo ya kifamilia. Mdogo wangu amefukuzwa kwa mama. Tumwache hapa aishi kwa amani. Muda wa kurudi nyumbani kwake ukifika atarudi. Yapo mambo yake ambayo anaamini akiyasimamia yakiwa sawa atatuacha. Kwa hiyo mke wangu, tumsamehe. Mimi ninachokiamini wewe ni mkubwa kwake. Anapokosea mjenge, usimkaripie na wala usionyeshe kwamba una hasira za kupitiliza. Sawa? Na wewe acha mdomo wako hapo upo kwenye msaada. Huyu ni mwanamke wangu, hujui ananipaga nini. Kuna vitu vigumu anavikomalia, mimi nikivihitaji vigumu mno, vigumu. Wewe kwa yoyote huwezi kuvifanya, vigumu. Ana mitihani mingi sana faragha huyu kwangu mimi. Hujui. Usinitibulie mimi. Baby, mke wangu. Alafu sikia. Maneno tu hayatoshi. Naenda kuna nini kidogo. Kwa hiyo tulia hapo. Mke wangu. Baby. Chakula cha mtoto wangu
Hebu mimi niache bwana.
napenda muda wote kukiona.
Mimi kila siku unaniangalia.
Lakini sitosheki kwa sababu nikitosheka maana yake sikupendi. Unajua kila siku wewe kwa sababu haunipendi.
Mimi mbona sikuchunguli?
Dalili za mtu kumpenda ni kutofuatilia vitu vyake alivyo navyo.
Mbona nakupenda?
Nakuja sasa hivi. Nakuja, nisubiri tu hapo hapo. Nakuja, nimeshakaribia. Haya, hebu subiri kwanza. Wewe.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he.